Hatimaye ushikaji na urafiki wa Harmonize pamoja na Rayvanny umerudi, na this time bana umerudi vizuri zaidi kwa sababu wametoka kwenye vita kubwa sana, vita ambayo iliwafanya wakatoleana maneno mazito, maneno ya nguoni, matusi machafu waliweza kutukanana kupitia Insta story zao. Tunafahamu namna ambavyo walikuwa wanatukanana kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Sasa story ya nyuma ni kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize walikuwa ni washikaji toka kipindi ambacho wapo kwenye lebo ya pamoja WCB, walikuwa wanafanya kazi pamoja na walikuwa na urafiki mkubwa sana. So baada ya Harmonize kuondoka kwenye lebo ya WCB na kuanzisha lebo yake ya Konde Gang, hapo ndipo ambapo urafiki wao ulivunjika. Lakini baada ya hapo Harmonize na Rayvanny walikuwa wanaendelea kuwasiliana vizuri kabisa na walikuwa wanapiga story. Kama unakumbuka voice note ambazo Harmonize aliweza kuzivujisha baada ya kuona mambo yamekuwa mengi sana, Diamond anaongea vitu vingi na vitu kama hivyo, akawa ameamua kusema kila kitu na namna ambavyo Rayvanny alikuwa anazungumza unyonyaji ambao upo pale kwenye lebo ya WCB. So baada ya hayo yote kutokea, ikawa ni kama Rayvanny pamoja na Harmonize wakawa na ugomvi mkubwa, na mpaka tunakumbuka mahusiano ambayo yalisababisha Rayvanny na Harmonize wakawa wanapelekana polisi. Kulikuwa kuna mambo mengi sana. Rayvanny alivujisha video za utupu za Harmonize, lakini pia Harmonize naye aliweza kufuatilia swala la Rayvanny kutoka kimapenzi na Paula. Kwa hiyo kulikuwa kuna vita kubwa sana na watu wengi hawakutegemea kama huu rafiki ungerudi kama ambavyo kwa sasa tunauona. Sasa kwa sasa ni kwamba Harmonize ilibidi amfollow rafiki yake Rayvanny, na baada ya kumfollow Rayvanny na yeye ameonyesha huo upendo kama unavyoona hapa kwenye hizi picha ambazo nimekuwekea. Rayvanny kamfollow back Harmonize. Kwa hiyo hao wote tuseme wamefoliana, wamefuatana, si ndio? Kiswahili kizuri hicho cha Instagram. Ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana na wengi wamekuwa wakijiuliza labda wategemee kuona ngoma mpya kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize au kuna nini ambacho kinaenda kutokea, kwa sababu ukifuatilia background zao hawa washikaji wote ni waandishi wazuri, wote ni waimbaji wazuri na wote wanafanya kazi nzuri. Rayvanny baada ya kuondoka kwenye lebo ya WCB ameanzisha lebo yake inafanya vizuri sana, lebo ya Next Level Music ambayo ina msanii mmoja na imeendelea kukimbiza katika namna yake. Lakini pia kama unakumbuka Harmonize naye pia kwenye lebo yake ya Konde Gang alikuwa na wasanii wengi sana, lakini mpaka sasa hii amebakiza msanii mmoja. Kwa hiyo ni watu ambao huenda kuna story ambazo wanaziongea, na kama unavyofahamu kwamba baada ya mahusiano ya Harmonize na Kajala kuvunjika, kwa sasa Harmonize yuko single. Kwa hiyo ni kama hakuna kikwazo ambacho kinaweza kikamfanya Rayvanny pamoja na Harmonize wakashindwa kuongea pamoja. Kama tulikuwa tunaona labda kikwazo ni Paula au kikwazo ni Kajala, lakini kwa sasa hawa wote hawapo kwenye mahusiano na mtu yoyote kati ya hao wanawake. So ni moja kati ya jambo ambalo mimi nimepitia comments za mashabiki wengi sana ambao wamependa hiki kitu, wamefurahi sana kuona urafiki huu umerudi kwa kasi sana. Sasa je, hawa washikaji wakiamua kufanya kazi pamoja, yani wakiamua kupeana kolabo, kukutana, yani kukaa hakuna hizi bifu ambazo tunaziona, unahisi itasaidia muziki wa Bongo Flava wa Tanzania uzidi kupiga hatua? Kwa sababu ukiangalia mambo ambayo anayafanya Rayvanny ni tofauti na yale ambayo anayafanya Harmonize. Yani kumekuwa kuna gap kubwa sana, yani WCB, Next Level, lakini pia Konde Gang, kumekuwa kuna gap kubwa sana ambalo linawafanya wanakuwa mbalimbali, na ndio maana mashabiki wengi sana wanatamani kuona muunganiko wa wasanii wakifanya kazi kwa pamoja ili zizidi kwenda mbali zaidi. Na nikukumbushe tu, wamekuwa wakitolea mfano namna ambavyo wasanii wa Nigeria wanavyopeana support, wakina Wizkid, wakina Davido, umeona wakina Rema, yani kuna namna ambavyo wanasaidiana. Unamuona mwaka huu kuna msanii anafanya vizuri, mwezi huu kuna msanii anafanya vizuri. Ni kama Watanzania wengi na mashabiki wengi wanatamani kuona namna ambavyo mastaa wa Nigeria wanapeana support na mastaa wa Bongo wapeane support kama hizo, yani kumuona Rayvanny anaimba na Harmonize ngoma kali na inaenda na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao wao wanasema kwamba hizi bifu kibongobongo zinasababisha watu waendelee kuwafuatilia hawa washikaji. Kama Rayvanny ataungana na Harmonize na watakuwa wanaonekana wako pamoja, basi kuna asilimia kubwa sana kwa kati ya hao mmoja kupotea. Yani bifu inamfanya shabiki aendelee kumfuatilia msanii fulani. Harmonize kwa sasa hapatani labda na Diamond Platnumz. Watu wanapenda kufuatilia iko kitu ambacho kinaendelea, wanatamani kufahamu ugomvi wao ni nini na nini ambacho kinasababisha Harmonize labda asiwe sawa na Diamond Platnumz, lakini pia labda Rayvanny kutokuwa sawa na Harmonize. Hiyo inawafanya mashabiki wengi sana wanaendelea kufuatilia. Ukifuatilia nyuma zaidi, kipindi ambacho Alikiba pamoja na Diamond Platnumz walikuwa na uhasimu mkubwa, ndio kipindi ambacho watu walifanya biashara kubwa sana. Diamond alifanya biashara, lakini pia Alikiba alifanya biashara kubwa sana, na ni kitu ambacho kiliwafanya mashabiki wakawa wana support, kila shabiki akawa anamsupport msanii wake. Yani Alikiba akiachia ngoma watu wanaenda wana stream, wana downloads, wana view. Kwa hiyo kukawa kuna competition kubwa kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, na hiyo ilisababisha Alikiba akaendelea kufanya ngoma na zikawa kubwa zaidi, lakini pia Diamond Platnumz naye aliendelea kufanya makubwa zaidi. Lakini baada ya hili beef kama kuonekana halina tena nguvu, ni kama kuna mmoja ameamua kupunguza speed, yani Alikiba hafanyi kama ambavyo alikuwa anafanya mwanzoni. Kwa hiyo wengi wanatamani kuona hii beef ya Rayvanny na Harmonize, yani hizi story chokochoko, sijui kamfanya hivi, huyu kamfanya vile, ziendelee, yani zisiishe. Kwa hiyo urafiki huu ambao umekuwepo kati ya Rayvanny na Harmonize ambao tunaona kwa sasa wameweza wote huyu kamfollow na huyu kamfollow back, wote wako sawa, huyu akiposti ata view na huyu akiposti ata view. Watu wengi wamefurahi, lakini wengine pia hawajafurahi, wanatamani kuona hizi vuta ni kuvute zinaendelea, huyu anafanya lile, huyu anafanya hili, ili waendelee kupata hiyo fan base ya mashabiki wengi, waendelee kuwafuatilia. Natamani sana kupata maoni yako kwa hiki ambacho kimeendelea kwa sasa kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, urafiki wao. Je, unaweza ukawa ni chanzo cha kumpoteza Diamond Platnumz au kufanya wao wakafuatiliwa zaidi kwa kile ambacho watakuwa wanakifanya? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.